Vijana kujumuika na marafiki zao wikendi kwenye vyumba vya anasa imekuwa jambo ambalo halishangazi tena. Wazazi mara nyingi wakitoa ruhusa kwa watoto wao kujumuika na wenzao. Utafiti unaonyesha kuwa mienendo hii imechangia kwa watoto walio na kati ya miaka 12 na 16 kunywa pombe, hii ikiwa ni asilimia 56 ya wabugiaji walio chini ya umri wa miaka 18.
The physical change to puberty. This is really when young people are most confused.
Wengi wa watoto wanaokunywa pombe wakiwa na umri mdogo sana ni wavulana, tena ambao wanakwenda katika shule za mabweni kutokana na pesa za matumizi wanazopata kutoka kwa wazazi wao. Wengi wa watoto hao hunywa kwa mara ya kwanza katika sherehe mbalimbali au shule zinapofungwa.
On special occasions here include situations where we have our children going for functions during school activities, or they're invited for house parties or such like activities when they are gathered together.
Asilimia 36.8 kati yao wakianza kunywa pombe baada ya kushawishiwa na marafiki, huku asilimia 35.5 wakinywa ili kujifurahisha na asilimia 10 wakijitosa kwenye uraibu huo kutokana na kuzongwa na mawazo kutokana na masomo au maisha.
Education system has enslaved our children. You can no longer be a child.
The children of this country have suffered, and we have always agitated for review of the curriculum so that it's more friendly, it allows learners to be learners, time to play.
Utafiti huo unaonyesha kwa asilimia 32.2 ya watoto hao hupata pombe kutoka kwa rafiki zao, huku asilimia 17.1 wakipewa pombe na jamaa zao na asilimia 14.3 kutoka nyumbani kwao, huku asilimia 12 ikiwa ni kutoka kwenye baa.
Some of us build houses. I'm sure some of you have not built your dream house. The design includes a bar. Yeah, it includes a room called a bar. Why do you need a bar?
Watoto wanaolelewa na mzazi mmoja tu ndio wanaonekana kujitumbukiza kwenye ulevi, huku asilimia 30 ikiwa ni watoto wanaopata malezi ya nyanya au babu zao. Malezi ya wazazi wawili yakichangia kupungua kwa ulevi kwa watoto. Asilimia 59 ya watoto walevi ni wale wanaopata malezi ya mama pekee, ikilinganishwa na asilimia 41 wanaopata malezi ya baba pekee. Takwimu hizi zimezua wasiwasi kiasi cha juhudi za kukomesha hayo kuzinduliwa, kampuni ya EABL ikianzisha kampeni inayowalenga wauza pombe.
And the campaign that we are rolling out is what you are seeing around the room. Under 18, si mteja, ni mtoto wako. And we believe that this campaign resonates. We've done quite a bit of research in terms of how this resonates with the people behind the bar and who are selling. And this campaign is going to be targeted not only at the bars, but also at outlets that sell off the shelf, which includes the wines and spirits, the petrol forecourts, supermarkets.
Hata hivyo, wenye vilabu wanalalama kuwa sheria zina upungufu kwa kuwalenga wao pekee.
If a 17-year-old teenager is refused entry in an establishment, he simply moves to the next one. And if he is denied, he will still go to the next one. It is only the bar owners who seem to be targeted by these laws. Honestly, it is as if us bar owners go out there sourcing for people, persons under 18 to come to our establishments.
Wanachopendekeza ni sheria hizo ziwalenge hata wanywaji ambao hawajatimiza umri, kama sheria za uvutaji sigara zinavyowaadhibu wanaovuta sigara mahala ambapo haparuhusiwi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.